من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما هدانا وله الشكر على ما أولانا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. عيد مبارك وكل عام وأنتم بألف خير. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Binadamu wa leo ameweza kupiga hatua kubwa sana kimaendeleo kuliko binadamu yoyote yule katika historia ya binadamu. Katika upande wa mawasiliano, binadamu wa leo anaweza kuwasiliana na binadamu yoyote yule katika mashariki ya ardhi au magharibi ya ardhi. Bali binadamu wanaoishi katika maeneo tofauti katika ulimwengu wanaweza kufanya mkutano wa pamoja, kila mmoja akiwa katika eneo lake, na ulimwengu mzima ukashuhudia hilo. Ulimwengu wa leo si kijiji kimoja tena, wala si nyumba moja, wala si chumba kimoja, bali mtu anaweza kuweka ulimwengu katika kiganja cha mkono. Katika upande wa uchukuzi na usafirishaji, binadamu wa leo anaweza kusafiri kutoka mashariki ya ardhi mpaka magharibi ya ardhi kwa kipindi kifupi sana na kwa kasi kubwa sana. Si kwa kuwa amepanda katika bisati ya Suleiman, la, lakini kwa kupanda katika kipande cha chuma. Ikiwa dunia inazunguka kwa kasi ya kilomita 30 kwa dakika moja, yani sekunde 60, binadamu anaelekea kuwa na kasi kubwa zaidi kuliko kasi ya mzunguko wa dunia. Katika upande wa afya, binadamu amepiga kasi kubwa sana. Anaweza kuchunguza ubongo wa binadamu, kuupasua na kumtibu binadamu katika ubongo wake, bali anaweza kumtibu ndani bila kufanya upasuaji wowote ule kwa kutumia mionzi. Lakini vile vile kwa upande wa kilimo, binadamu wa leo ameweza kutumia kipande kidogo sana cha ardhi kuzalisha mazao mengi. Binadamu analima kwa mashine, anapanda kwa mashine, anapalilia kwa mashine, anavuna kwa mashine, anatayarisha chakula chake kwa mashine na hatimaye anakula. Na katika nyanja nyingi binadamu amepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Mifano mingi mnayo, lakini suali la muhimu ni kwa nini binadamu anakwenda mbio zote hizi? Kwa nini binadamu anatumia gharama kubwa sana kupigania maendeleo, kutafuta maendeleo? Kwa nini binadamu anatumia gharama kubwa kufanya tafiti mbalimbali katika nyanja mbalimbali za afya, za mazingira, za kielimu na nyanja nyingine zinazohusu maisha ya binadamu kwa ajili ya kupiga kasi zaidi katika maendeleo?
Kwa nini yote haya? Kwa nini binadamu anatengeneza barabara, anatengeneza ndege, magari, anajenga nyumba za kisasa? Kwa nini yote haya? Mwanafalsafa wa Kifaransa Jean-Jacques Rousseau ana majibu ya swali hili. Lakini majibu ya swali hili ninayo mimi na wewe vile vile, kwamba binadamu anakwenda mbio sana kutafuta maendeleo kwa sababu tu anataka kurahisisha maisha, anataka kuondoa dhiki, anataka faraja katika maisha yake, anataka utulivu, utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo, anataka kuishi kwa urahisi, anataka pindi anapohitajia kuwasiliana na mwenzake iwe ni kwa urahisi, anapotaka kufika mahala afike kwa urahisi. Kwa hivyo maendeleo lengo lake kubwa ni kuleta faraja ya binadamu, mafanikio, kuishi kwa raha, kuishi kwa starehe, awe hana dhiki katika maisha yake. Hili ndio lengo la maendeleo. Lakini swali jingine ni kwamba je, binadamu kwa maendeleo yake yote hayo ameweza kupata hiyo faraja? Ameweza kuondoa dhiki? Ameweza kupata utulivu wa nafsi? Je, amefikia malengo yake katika hayo? Bila shaka, pamoja na maendeleo yote hayo, binadamu bado hajaweza kupata ile faraja aliyokuwa akitarajia, bado hajafikia malengo, bado hajaweza kupata utulivu wa nafsi. Na ndio hali tunayoiona binadamu wa miaka kadhaa iliyopita, miaka 50, 100 na zaidi ya hapo, babu zetu waliishi katika utulivu wa nafsi kuliko sisi, walikuwa na faraja kuliko sisi, hawakuwa na maradhi mengi wala wahaka tuliokuwa nao leo hii sisi. Kwa hivyo maendeleo haya hayajaweza wala hayajafanikiwa kumpa binadamu faraja anayoitarajia, bali kinyume na hivyo yameongeza dhiki kwa binadamu, yameongeza tabu kwa binadamu. Sisi si adui wa maendeleo, lakini aina gani ya maendeleo tunayoyataka ndio mjadala, ndio suala la msingi. Kwa hivyo binadamu kwa kuendelea kwake zaidi ameongeza matatizo mengi sana. Maradhi mangapi yameibuka katika maabara? Katika moja ya kila kwamba maradhi ya ukimwi vile vile ni zao la maabara, ni tokeo la maabara, na maradhi mengine mengi. Unapozungumza na simu yako, eneo la mita 5 linalokuzunguka wewe linakuwa covered na mionzi, mionzi ambayo inakuathiri wewe, inaathiri cells zako, inakufanya wewe baada ya muda fulani upatwe na maradhi mbalimbali. Kila binadamu alipoendelea ndio kila ambapo aliongeza dhiki na matatizo, na ndio maana ya kuwepo dhana ya maendeleo endelevu, sustainable development, kwa sababu binadamu amegundua kuwa kila anapoendelea anatishia mustakbali wa kizazi chake, bali sio mustakbali, anatishia hadhiri yake. Kwa hivyo nchi zilizoendelea zaidi ndizo zinazotishia zaidi maisha ya binadamu, ndio zinahatarisha zaidi maisha ya binadamu, ndio zinaharibu zaidi mazingira na kuyaweka maisha ya binadamu katika hatari. Kwa hivyo binadamu hawezi kujazimu kusema kwamba maendeleo aliyopiga yameweza kumuondolea dhiki na yakamletea faraja, yakampa utulivu wa nafsi, sasa anaishi vizuri. Hawezi kusema hilo, bali ni kinyume na hivyo. Na wataalamu mbalimbali wasiokuwa Waislamu wanathibitisha hilo. Sigmund Freud si mtaalamu wa Kiislamu, bali ni mtu anayepinga dini kabisa. Mfano wake ni mfano wa Lenin, Karl Marx na Stalin na wengine. Wanaikanusha kabisa dini, wanaikataa dini. Sigmund Freud katika maneno yake anayoyanukuu Said Mujtaba Musa Wilari kwa lugha ya Kiarabu anasema hivi: innal insana alwahshiyya kana yushbi'u gharaizahu ahsana wa afdala min alinsani almutahadhir alyawm, hakika binadamu yule aliyeishi zile zama ambazo hakuwa na maendeleo haya aliyokuwa nayo leo hii, alikuwa akitosheleza mahitaji yake kwa namna nzuri na bora zaidi kuliko wakati huu. Vile vile anasema wakanat hayatuhu baidatan anil qalaqi wal idtirabi, maisha yake yalikuwa mbali sana na humum, yalikuwa yana faraja, hayana dhiki.
Hayampi tabu binadamu yule. Lam yakun yusabu bil amradhi ruhiyya, hakuwa akipatwa na maradhi ya nafsi ya kisaikolojia binadamu wakati huo. Kisha anasema walakinahu mundhu an dakhalat as-sina'atu wal hadaratu al-haditha, lakin baada ya viwanda kuingia na ustaarabu wa kisasa kuingia, anasema asbaha albasharu mutahaddiran urdatan alayhi amradun nafsiyatun shadida. Binadamu baada ya kuwa sasa anaitwa kuwa ameendelea, maendeleo yake yamekwenda sambamba na maradhi ya nafsi mengi. Sasa hivi binadamu anaugua maradhi ya nafsi, na nchi zilizoendelea zaidi ndio nchi ambazo zina kiwango kikubwa cha watu wanaojinyonga kama nchi ya Sweden na nyingine. Kwa nini? Tulitarajia kuona wale walioendelea zaidi ndio ambao wana matumaini zaidi na maisha, lakini ndio ambao wanajinyonga, hawawezi kustahamili maisha. Bali katika watu wa kwanza kwenda mwezini, mmoja wao baada tu ya kurudi kutoka mwezini aliachana na mkewe, akagombana na familia yake. Kwa hivyo alifanikiwa katika jambo, akafeli katika jambo muhimu zaidi. Swali ni kwamba ni maendeleo gani tunayoyataka? Maendeleo ya leo yamekosa nini? Maendeleo ya leo yamekosa imani. Maendeleo ya leo yamekosa tauhid, yamemkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha wajada man faqadak wa madha faqada man wajadak. Amepata nini aliyekukosa wewe Mungu akapata kila kitu, na amekosa nini aliyekupata wewe Mungu akakosa kila kitu? Ulimwengu wa leo umemkosa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekosa kitu ambacho kinaweza kushape yale maendeleo. Mwenye maendeleo lakini hana iman ni sawasawa na wazimu aliyekuwa na bomu, anaweza akayatumia maendeleo kuhatarisha maisha ya binadamu wenzake. Maendeleo ni kisu, unaweza ukakatia mkate au ukamchinja binadamu mwenzako. Anayekufanya ukatie mkate ni imani, ndiyo itakayokuweka katika mahala pazuri. Sayyid Hadi al-Mudarris anasema sisi sote ni sifuri, na sifuri ukijumlisha na sifuri ni sifuri. Changanya sifuri trilioni 1 zitaendelea kuwa ni sifuri tu, lakini ukizijumlisha na Alwahidul Qahhar zile sifuri zitakuwa na maana. Ukiweka mbele sifuri ukamweka mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifuri moja itakuwa na maana, sifuri 10 zitakuwa na maana, sifuri zote zitakuwa na maana.
Salawat.
Kwa hivyo maendeleo ya leo ni yale Mwenyezi Mungu anaosema katika surati Rum, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Wanajua tu dhahir ya maisha ya duniani, yale wanaoyaona, lakini maisha yaliyojificha hawayajui, hawayatambui. Maisha ya akhira hawayajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Qiyama anasema kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah, sivyo, bal tatizo lenu nyie mnapenda haya ya haraka ya duniani, mnasahau akhira. Hapo ndipo penye tatizo lenyewe. Binadamu alipodhani kwamba akimiliki nyumba nzuri yenye kila kitu ndani atapata raha na starehe anayotarajia, baada ya kumiliki nyumba ile akaizoea, aliona kwamba faraja haipo. Akadhani kwamba sasa akimiliki gari ya kwenda na kurudi itatimia ile faraja. Akamiliki gari, baadaye akaizoea, akaona faraja bado haijafika, akaongeza ya pili yake na ya mkewe, akidhani kwamba faraja iko pale, lakini hakuipata. Baada ya muda akaiona ile nyumba ni ndogo, kuna nyumba ya kisasa zaidi inayopendeza zaidi. Akajenga nyingine, akatarajia kwamba ndio itampa faraja, lakini haikumpa faraja. Mwisho akamwelekea mkewe, akaona pengine akibadilisha mke mzuri anayependeza ndio kuna faraja katika mke mzuri. Akamwacha mkewe, akamuoa mke mwingine mzuri anayependeza, lakini mke yule akawa ni sharrul bariya, hakuwa ndio mke ambaye atampa faraja. Binadamu hajui ni wapi penye faraja. Faraja haitafuti kwa mke mzuri wala nyumba nzuri wala madhahiri ya dunia. Faraja inatafutwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika imani. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayeleta faraja. Kwa hivyo dhahir Ya maisha tunayoiona ndiyo tumeikumbatia tukidhani kwamba kuna faraja katika maisha hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuumba wewe binadamu ni mwili na roho, ni dunia na akhera. Mwili una taalluq na dunia na roho yako ina taalluq na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa khalqun na khuluqun, umbo la nje na umbo la ndani. Haitoshi tu umbo la nje, lazima pawepo na umbo la ndani. Ndilo linaloleta raha ya maisha, ndilo linaloleta uwiano na maisha mazuri baina ya binadamu, bali ndilo ambalo linaleta mafanikio. Mabwana wawili walioa nyumba moja. Mmoja katika mabwana wawili wale akawa anauza asali na mwingine anauza siki. Asali ntamu, siki na ukakasi. Lakini yule bwana aliyokuwa akiuza siki kila mara akiuza vizuri na biashara yake ni nzuri, lakini huyu anayeuza asali biashara yake si nzuri, haiendi vizuri, hapati chochote. Akashtaki kwa mkewe. Mkewe ikabidi afanye utafiti, akajisitiri, akajifunga kiasi kwamba hawezi kutambulika. Akaenda kwa mume wa dada yake, akataka kununua siki, kuona kwamba anauzaje siki ile. Lakini alipotaka kumpimia akamwambia sina chombo cha kuwekea. Akamwambia hakuna tatizo, nitakupatia chombo, nitakutilia siki, hakuna wasiwasi wowote ule. Akachukua siki ile akaondoka, akajificha vile vile, akaenda kwa mumewe akamwambia nataka asali, lakini sina chombo. Mumewe akamwambia vipi unataka kununua asali bila chombo? Biashara sampuli gani hii? Sisi hatuuzi chombo na asali, tunauza asali peke yake. Biashara sampuli hii hatufanyi sisi, kama hutaki ondoka. Bibi yule akaondoka. Aliporejea mumewe nyumbani akamwambia, nimeshajua siri ya faida na mafanikio ya ndugu yangu na hasara na kutofanikiwa kwako, kwa sababu ndugu yangu, mume wa ndugu yangu anauza siki tamu, imetiwa utamu wa akhlaqi, ina khuluq ndani yake, na wewe unauza asali chungu. Uchungu wa tabia yako umeharibu ile asali, imekuwa chungu. Nabii Isa alayhi salam alipita na watu katika ardhi akiwa safarini, akala, baadhi ya wafuasi wake wakala katika matunda ya shamba la mtu njiani. Ilikuwa ni hali ya kawaida tu, unakula lakini hubebi. Wakala kidogo, mwenye nyumba, mwenye mali akatoka akasema, nani kawaruhusu kula matunda yangu? Nabii Isa alayhi salam akawaombea hawariyina msamaha kwamba awasamehe bwana yule. Bwana yule akakataa kwamba siwezi kuwasamehe. Kila alipoomba Nabii Isa alayhi salam, bwana yule akakataa. Nabii Isa akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafufue watu wote ambao waliwahi kumiliki shamba lile tangu Mwenyezi Mungu aliumbe. Mwenyezi Mungu akafufua takriban watu 10,000. Kila mmoja anasema langu, na kila wakitizamana hakuna anayemjua mwenzake. Aliposikia yule mwenye shamba akasema basi nimewasamehe, kwa sababu aliona kwamba si lake.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hiyo ndo hayatu dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo bora na ndiyo inadumu, lakini tumetaalluq na kile ambacho hakidumu. Nabii Isa alayhi salam vile vile alipita na baadhi ya watu akifuatana nao, akiitwa Masihi, akitembea sana, akakuta vipande vya dhahabu mahala. Mabwana waliokuwa na Nabii Isa wakasema, sisi bwana hatuendi tena. Baada ya kuona dhahabu ile, wakavunja safari na Nabii Isa. Nabii Isa akawaacha. Aliporudi akawakuta wote wamekufa na dhahabu iko pembeni. Akamuuliza Mwenyezi Mungu, ni kisa gani kilichotokea kwa watu hawa? Kuna habari gani iliyopelekea watu hawa kufa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwamba watu hawa walipokaa na dhahabu ile, waliona kwamba ili waanze safari yao ndefu lazima wale chakula. Wakamtuma mmoja akalete chakula. Yule aliyekwenda kuleta chakula alipofika njiani akasema, dhahabu hii sigawani na hao wote, mtatia chakula sumu, mkifika wakila wakimaliza nachukua dhahabu naondoka. Na wale wawili waliobaki wakasema, kwa nini tugawane na huyu bwana? Akileta chakula tunakichukua, tunamuua, tunakula, tunagawana wawili. Kwa hivyo wakamuua mwenzao, wakala chakula na wote wakalala pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Isa kwamba kwa dhahabu hii Wameshakufa watu 600,000 tangu niziumbe dhahabu hizi. Dunia ndivyo ilivyokuwa. Wewe ardhi unaoimiliki unasema yangu, wangapi wanaimiliki walioimiliki kabla yako tangu Mwenyezi Mungu aumbe dunia hii? Na ni wangapi wataimiliki baada yako ila yaumil qiyama? Hujui ni wangapi, hawakujui wala huwajui, lakini wote watasema li yangu yangu, lakini mwishowe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayerithi ardhi na kila kilichomo katika ardhi. Kwa hivyo tatizo letu sisi ni kutokumweka Mwenyezi Mungu mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimweka mbele tutapata faraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukikosa kila kitu ukampata yeye, umepata kila kitu, utakuwa huna chochote, lakini una kikubwa kuliko alichokuwa nacho tajiri. Una utulivu wa nafsi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana mmoja tajiri, mfanyabiashara mkubwa, alikuwa akisimamia jengo lake likijengwa. Akapita mfanyakazi kabeba simenti kichwani, anakimbia huku anakula sandwichi. Bwana yule akasema, natamani lau kama ningetoa nusu ya mali yangu yote, lakini nipewe afya aliyokuwa nayo huyu mfanyakazi. Anaweza kula sandwichi katika vumbi, poda ile ya simenti, na afya yake ni nzuri, na mimi siwezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka siri kubwa katika yeye, ukimtanguliza utapata faraja katika kila kitu. Kwa hivyo dunia leo imemkosa Mwenyezi Mungu, imemweka pembeni Mwenyezi Mungu, imedhani kwamba faraja inaweza kupatikana bila Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maendeleo yakawa ni bomu kubwa. Nani, ni kitu gani kilichoua watu milioni 70 katika vita kuu ya pili? Ni maendeleo ndio yaloua watu wote hao. Mabomu yaliyorushwa Japani, Nagasaki na Hiroshima, ni maendeleo ndio yaliotupa mabomu yale, kwa sababu ya maendeleo ya binadamu. Kwa hivyo maendeleo ndio yanaua kila siku watu. Baada ya vita kuu ya pili watu milioni 70 wameuawa mpaka leo hii, pamoja na kuundwa Umoja wa Mataifa ili uzuie kutokea vita vya sampuli ile, lakini tangu baada ya vita kuu ya pili mpaka leo hii tayari wameshauliwa zaidi ya hao milioni 70. Saddam peke yake ameua milioni 5. Sasa waliokufa Afghanistan ni wangapi? Wanaokufa Syria ni wangapi? Wanaokufa Palestini ni wangapi? Lakini kinachowaua ni nini? Maendeleo yakikosa imani. Imani ndio utu, ndio binadamu. Imani inakufundisha kwamba khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule ambaye anawafaa zaidi watu. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillah rabbil alamin, walhamdu haqquhu kama yastahiqu hamdan kathira, wa a'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi. Ili mtu aweze kupata iman na ucha Mungu na aweze kumfahamu adui yake mkubwa, lazima afanye mambo kadhaa. Ni mengi, lakini tutataja baadhi insha Allah. Binadamu kwanza anatakiwa amfahamu adui yake mkubwa ni nani. Binadamu bado hajajua wala hajamtambua adui yake mkubwa. Na katika vita vyovyote vile, tashkhisul adu ni kitu muhimu. Kumuainisha, kumtambua adui kwanza ni jambo muhimu sana katika vita na mapambano yoyote yale. Lau kama ukiulizwa adui yako mkubwa ni nani, utasema ni nani? Adui yako mkubwa ni nafsi yako. Al-ammaratu bis-su'i, sio amiratu bis-su'i, ammaratun bis-su'i. Huyo ndio adui mkubwa wa binadamu. Binadamu akitaka kufuzu iman, kupata iman, amtambue adui yake mkubwa, aanze mapambano naye. Akishamtambua atajua namna ya kupambana naye. Basi katika namna za kupambana, ya kwanza ni atafkiru, kufikiria. Hadithi nyingi Za Ahlul Bait alayhi salam zinasema kwamba kufikiria ndiyo tija ya amali njema au mbaya. Mzinifu kabla hajazini anazini kwanza katika fikra zake na mawazo yake. Mwizi kabla hajaiba anaiba katika fikra na mawazo yake. Tayari akishafikiria kuiba, akishapanga na kufikiria kuzini, kinachofuata ni utekelezaji wa mawazo yake. Kwa hivyo ukiweza kudhibiti mawazo yako yasiende kombo, yasiende kushoto, unaweza ukamshinda shetani. Usiingie katika ulingo wa mapambano na shetani. Funga mlango mapema, hakikisha kwamba si hufanyi zina wala masia, bali jizuie kufikiria masia, kwa sababu kufikiria masia ndiyo mwanzo wa kufanya yale masia. Hadithi imepokelewa na Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, anasema alfikru fil khairi yad'u ila al-amali bih, kufikiria katika jambo la kheri kuna kukokota katika kufanya jambo la kheri. Kwa hivyo wengi tunaofanya maasi na madhambi, kosa letu la kwanza ni katika mawazo na kufikiria kwetu. Tunapokosea kwanza mwanzoni, tukaanza kufikiria juu ya jambo la uovu, hatima yake ni kuishia katika jambo lile. Lakini ukifunga mlango wako mapema, ukamfungia sheitani, basi sheitani hawezi kuingia na hatimaye huwezi kufikia katika maovu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema la taqrabu zina, hasemi msizini, bali msikaribie zina. Maanake msifanye muqaddamat, utangulizi utakaokupelekeeni katika zina. Hilo ni jambo la kwanza kulitaja kutokana na muda. Lakini la pili ni kufikiria matokeo ya amali unayotaka kuifanya, in khairan au sharran. Binadamu mwenye hikma kwanza hufikiria matokeo ya lile analotaka kulifanya, tija yake itakuwa ni nini, hatima yake itakuwa ni nini, athari zake zitakuwa ni nini. Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba amali yoyote mbaya athari zake ziko duniani kabla ya akhera, na amali yoyote nzuri tija yake na matokeo yake yako duniani kabla ya akhera. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah fi dunya qabla al-akhirah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah yarahu fi dunya qabla al-akhirah, ataiona duniani kabla ya akhirah. Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, binadamu wote tumewalazimisha kuambatana na amali zao katika shingo zao, wanakwenda nazo. Tumesema mara nyingi kwamba neno dhanb linatokana na neno dhanab, na dhanabu ni mkia, mkia ambao kila mnyama anapokwenda uko nyuma yake haumwachi. Kwa hivyo mtu anapofanya maasi yatamwandama, hayamwachi. Ndio maana ya dhambi, kwamba tija yake itakuwa ni mbaya tu vyovyote itakavyokuwa. Kwa hivyo ukifanya khairan utaona tija ya khairi yenyewe katika dunia hii. Binadamu anajidhulumu mwenyewe kwa kule kutofanya mambo ya kheri, kwa sababu kheri inarejea kwake. Imam Ali katika moja ya vitabu maarufu sana kinaitwa Ghurarul Hikami, Imam Ali anasema kam min shahwatin sa'atin awrathat huznan tawila, ni matamanio mangapi ya muda mdogo yameweza kusababisha huzuni ndefu katika maisha ya binadamu. Subhanallah, Imam Ali hakusema maneno haya palipokuwa na maradhi kama ukimwi, aliyasema kabla ya hapo. Ana maneno mengine anasema kam min aklatin mana'at akalatin, ni milo mingapi imezuia milo mingine. Unakula zaidi ya haja yako, unajaza tumbo zaidi, unachanganya biriani, chapati, mandazi, vyote unakula, kisha siku ya pili unaarisha, hauwezi tena kula chakula. Sasa katika hali kama hiyo, kuna akalati nyingine si chakula, ufisadi katika ardhi, kuwa na pupa katika mambo, hatimaye unaishia mahala ambapo tija yake ni mbaya. Binadamu yoyote anauliwa na kile ambacho anatamaa nacho zaidi. Al-insanu yaktuluhu tamau, tamaa yako kubwa ikiwa ni wanawake, ikiwa ni wanaume, utakufa huko. Tamaa yako kubwa ikiwa ni mali, unakwenda mbio, hujali chochote, ndicho ambacho kitakuua. Al-insanu yaktuluhu tamau. Tizama historia, jaribu kumulika, angalia sababu za kufa watu wengi. Wengine wamekufa kwa sababu ya cheo, kwa sababu maradhi yao makubwa ni cheo. Mwingine maradhi yake makubwa ni sifa, Ndizo ambazo zitamuua, hatimaye atakufa kwa sababu ya sifa. Mwingine mkula sana, ataugua, atapatwa na maradhi kwa sababu ya kula sana, kwa sababu hadithi zinathibitisha kwamba kula kupita kiasi ni sababu ya maradhi, maradhi ya aina yoyote ile. Kwa binadamu akishafahamu athari ya amali, atakuwa na tahadhari katika amali anayoifanya. Kwa hivyo jambo la pili ni hilo, kwamba binadamu awe mwepesi sana kupima mambo na kuangalia athari yake. La mwisho, la tatu, na yako mengi, lakini vile vile binadamu aache ada na mazoea. Katika matatizo ya umma zote zilizopita ni kufuata ada na mazoea, na ndio maana tunaona katika Qur'ani mara nyingi walikuwa wakisema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana. Ada na mazoea. Umezoea kula mirungi, huwezi kuacha. Sigara huwezi kuacha. Kulala mpaka saa 1 huwezi kuacha. Mazoea ndio tatizo. Kwa hivyo ukitaka kuwa mu'min, jaribu kuvunja mazoea, unaweza. Ndio maana Ramadhani, moja katika mazoezi ya kiroho, lengo lake ni kuvunja mazoea mabaya. Binadamu anaweza kuacha kula mirungi. Mara nyingi sana nazungumza kuhusu mirungi kwa sababu ni katika maradhi makubwa ya umma wetu. Ndio maradhi makubwa kiasi kwamba binti mdogo hajaolewa anapendeza mzuri, ukiuliza habari zake unaambiwa anakula mirungi. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Na mirungi ukhtuhu sigara. Kwa hivyo mla mirungi yuko karibu sana na sigara. Katika hali kama hii tumepoteza muda wetu sana katika maisha yetu. Hatuna mipaka katika kulala, hatuna nidhamu, hatuna taratibu. Tunataka maendeleo. Kuvunja ada na kutengeneza ada nzuri ndio kutaleta imani na maendeleo katika jamii yoyote ile. Hadithi nyingi sana za Mtume na za Imamu Ali zinasema, awid nafsaka husna niyati wa jamila alqasdi tudriku fi masaika annajaha annajaha. Zoesha nafsi yako kuwa na nia nzuri, utaona raha ya maisha. Kuna watu mtu akikohoa anadhani kakohoa kwa ajili yake. Mtu akitoa mfano anahisi kwamba ni yeye kapigiwa mfano, kwa sababu ana maradhi, huyo anaugua, huyo amejitia mwenyewe maradhi. Na Qur'ani inasema yahsabuna kulla sayhatin alaihim, kila ukelele wanadhani unawahusu wao, kwa sababu ya maradhi ya sampuli hiyo. Kwa hivyo binadamu anajidhuru kwa vitu sampuli hiyo. Kwa hivyo binadamu arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aache mazoea, aache ada ambazo ni mbaya. Imam Ali anasema alkhairu ada washarru ada fa'awidu anfusakum ala alkhair. Khairi ni mazoea, shari vile vile ni mazoea. Kwa hivyo zizoezesheni nafsi zenu mambo ya khair. Hadithi inasema katika Ghurarul Hikma, ghalibu anfusakum ala tarki aladati wajahidu ahwaakum tamlikunaha, fanyeni jitihada dhidi ya nafsi zenu kwa kuzishinda ada na mazoea. Jilazimishe wewe kushinda ada inayokufanya ushinde kuamka salatu alfajr, ushinde kuswali salatu layl, ushinde kusalimia watu wote, uwe na hasira na ghadhabu mara zote. Unaweza ukailazimisha nafsi yako. Ghadhabu na hasira zinakutesa wewe mwenyewe, zinakuadhibu wewe mwenyewe, husda inakuumiza wewe mwenyewe. Haya ni maradhi ambayo in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Man kafara fa alayhi kufruhu, anayekufuru yeye mwenyewe ndo anayedhurika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuondoe. Mtu anayependa kusema sema watu anaumia kuliko wale anaowasema, halali yeye. Kwa hivyo anajidhuru yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu alipokataza mambo haya ni kwa faida yako wewe binadamu. Sasa ukitambua haya, bila shaka utakuwa mtu mwema. Salimia watu, upite watu bila kuwasalimia, kwa sababu yule mtu ambaye anapita watu bila kusalimia ndio yule tulomsema kwamba anaibia kuona kwamba watu wale wataanza au yeye aanze. Siku akimsalimia ahlan wa sahlan, pia anaweza kuitafsiri salamu ile kwamba haina maana, ilikuwa na maana nyingine. Kwa hivyo siku zote yuko katika maisha ya sampuli hiyo. Tuwe na nia nzuri na Mwenyezi Mungu, tumtambue Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hatishi, bali anapendeza, anatupenda vile vile. Kwa hivyo tubu ila Allahi jamia, tukitubu kwa Mwenyezi Mungu anatusamehe. Tuhakikishe sisi baada ya Ramadhani hii tumebadilika, tujae misikitini, tuje kusikiliza darsa za kila Jumamosi na kila Jumatano.
Kwa sababu binadamu anapoepuka mawaidha, roho yake inaingia kutu, awe ni alimu au si alimu, lakini kila anaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu yanamleta katika imani. Kwa hivyo kuepuka misikiti ni kuepuka imani. Kwa hivyo watu waje msikitini, Ramadhani hii iwe mfano tofauti na Ramadhani nyingine. Tuwe na thika na Mwenyezi Mungu. Tukipata khair ni ya Mwenyezi Mungu, shari ni ya Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu tutapata utulivu, na hiyo ni faraja kubwa, hainunuliwi sokoni wala dukani. Lakini waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote yule atakayeepuka utaji wa Mwenyezi Mungu atakuwa na maisha ya dhiki, amiliki atakachomiliki katika dunia hii. Tunawaita ni majahili kwa sababu hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajaendelea kwa sababu hawamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi tu kumfahamu Mwenyezi Mungu, lakini kukiri neema zake. Namalizia kwa kisa cha yule Mpemba, kisa tumeshakisimulia mara nyingi, aliyoingia katika shamba lake baada ya kuwa kila anayepita katika shamba anasema masha Allah, Mwenyezi Mungu kampatia huyu fulani mara hii, fulani mara hii kapata mpunga unapendeza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja akatuma ndege wakala mpunga wote. Alipofika katika shamba lake, imani ikamtoka, akakosa subra, akatizama shamba lake, akashika kiuno, akasema kama ni mtihani, mtihani ndio huu. Ikiwa ni mtihani, huu ndio mtihani wenyewe. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naona mara hii umetaka kunionyesha tu, hujataka kunipa, lakini mara hii umekutana na kidume mwenzio. Ilikuwa ni mwezi wa Shaabani, akasema na Ramadhani hii sifungi. Kwa hivyo anapambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Ali amir al-mu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad wa
ala Fatima az-Zahra sayyidati nisa'i al-alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala al-Hasan al-Mujtaba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
والحسين الشهيد بكربلاء.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
اللهم صل على زين العابدين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وعلى باقر علم النبيين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وعلى الصادق بعد الصادق الأمين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
اللهم صل على موسى الكاظم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وعلى الراضي بالقضاء والقدر.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وعلى التقي الجواد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وعلى الهادي النقي.
Allahumma salli ala Muhammad wa
وعلى الإمام العسكري.
Allahumma salli ala Muhammad wa
اللهم صل على القائم الحجة المهدي.